Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu jina takatifu la Mwenyezi Mungu kwa yule mama mjamzito ambaye anakuwa na hofu ya kujifungua. Anahitaji ajifungue salama pasipokuwa na shida ya aina yoyote. Je, jina hili ukiliandika katika karatasi, ukatumia dhafarani na miski ukamwekea kwenye maji yakanywa, basi hakika atajifungua salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kama utakosa miski na dhafarani, basi chukua maji yako katika glasi, kisha yasomee jina hili la Mwenyezi Mungu, basi hakika mpe yule mama mjamzito anywe, hakika atajifungua salama kabisa. Hawezi kuwa na vipingamizi vya kishetwani, vya kichawi, wala vipingamizi vya aina yoyote. Ni jina gani takatifu ambalo nalizungumzia hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Jina takatifu la Mwenyezi Mungu ambalo nalizungumzia hapa, ukiliandika katika karatasi nyeupe kupitia dhafarani na miski, au ukasomea katika glass katika maji ukampa mama mjamzito akanywa, ili aweze kuwa salama na ajifungue kabisa. Na jina lenyewe ni Ya Mubdi, Ya Mubdi, Ya Mubdi. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifanya hivyo, basi mgonjwa atajifungua salama au mama mjamzito atajifungua salama kabisa na hawezi kuwa na shaka wala wasiwasi. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi DR. MUSSA. Usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.